Usahau basi ni Ora Film. Wow. Sasa hapa basi kuna gari kama basi bila shaka pale unatazama. So hii gari ndani ni nyumba na basi bila shaka pale bado ni gari. Na kuna familia basi ya jamaa kwa jina la Keita. Hapa basi bila shaka pale. Na ukiona basi wanachoma nyama na jamaa kwa jina la Jeff. Jeff basi ni mtoto wake na basi bila shaka pale pia basi manzi unaweza muita Amy. Amy bado ni mtoto wake basi huyu jamaa kwa jina la Keita. Na mama yao basi anajulikana kama Kathleen. Wow. Sasa ni watu na ambao basi bila shaka pale wako na dinga. Na basi ukiona basi hapa basi jamaa kwa jina la Jeff ako basi bila shaka pale hapa basi ina kichocolate fulani. Na hiyo chocolate sasa si basi bila shaka pale unakula, wako tu nazo, wameweza kutulia style kama hiyo. So kuna jamaa kwa jina la Billy na hapa basi jamaa kwa jina la Fen. Hapa basi bila shaka pale pia basi ni Mamorio na ambao basi bila shaka pale walikuwa wanatulia style kama hii na wakapita basi hapa kwenye hii ukipenda basi bila shaka pale wakakutana basi na hii familia yake jamaa kwa jina la Keita. Wow. Ni watu na ambao basi bila shaka pale ni vijana. Unaenda basi kama ni vijana, kazi yao basi bila shaka pale hapa basi ni kutembea na basi bila shaka pale ni kutembea. Lakini sasa Jeff aliweza basi bila shaka pale kumpatia ama ukipenda basi Jeff aliweza kumpatia basi huyu jamaa ile nini, lakini alikataa kukula. Aliweza basi bila shaka pale kumpatia Vena ile chocolate. Akasema hawezi kula chocolate, yeye anakula basi bila shaka pale ukipenda kumbe kumbe. Aliweza basi kumbe hata wazungu wanakulaga kumbe kumbe. Akaweza basi bila shaka pale kumpatia na basi wakachukua dinga na wakachomoka. Juu alikataa chocolate. So kumbe sasa hii familia waliweza kwenda. Waliweza basi bila shaka pale kusonga basi pole pole zaidi. Wa familia yenyewe basi ya huyu mzee kwa jina la Keita. Wakiwa basi bila shaka pale na wife yake unaweza muita Catalina. Lakini sasa kufika upande wa mbele, kikosi cha kina Ven wakiwa na Billy, basi bila shaka pale walifunga barabara. Kwa nini? Juu sasa gari yake basi bila shaka pale Billy ilipata panja. Iliweza basi hapa basi bila shaka pale kupata kupanja kwa barabara. So wakabidi basi bila shaka pale wataweza basi kupolea basi hapa style kama hiyo. Wataweza basi bila shaka pale kutulia. Na pia basi gari yake basi huyu jamaa kwa jina la Keita, pia Keita mzee, gari yake basi hapa basi bila shaka pale ikaweza kupata panja style kama hiyo. Atafanya basi namna gani? Wala basi bila shaka pale atatenda vipi? Gari yake hapa basi pia naye iliweza basi hapa kupata panja. Wow. Sasa basi wacha basi bila shaka pale nikulete. Sasa huyu ni Billy. Billy ameweza basi bila shaka pale kwenda na jamaa kwa jina la Jeff. Hapa basi bila shaka pale anatulia. Wameweza basi bila shaka pale kutulia staili kama hii. Lakini sasa nataka nikwambie vizuri. Kumbe familia yake basi huyu Billy ama Jeff wanakulanga nyama ya binadamu. Cheki. Juu sasa Jeff aliweza kumdunga Billy live and direct. Wow. Kumdunga Billy live and direct na basi bila shaka pale kumwangamiza. Juu kumbe familia yake basi ukipenda huyu Jeff. Mzee kwa jina la Keita, hata ile nyama na ambayo basi bila shaka pale ulikuwa unaona basi wanachoma ni nyama ya mtu. Wanakula nyama ya mtu. Na sasa basi hapa wameweza kumwangamiza hapa basi ukipenda Billy. Na Billy basi ni best wake basi ukipenda Ven. Unaona unachinja design kama hii. Hii ni familia na ambayo basi bila shaka pale wanakula nyama ya binadamu. Na hii ndinga yao upande wa ndani basi kuna fridge. Kuna fridge. Cheki maneno. Sasa manzi kwa jina la Amy akapewa zawadi. Ni macho. Macho yake basi Billy ameweza basi bila shaka pale kupatiwa. Na ile simu hapa basi ikaweza kuharibiwa design kama hiyo. Lakini nimekuambia basi ya kwamba na kweti hii familia basi ni familia na ambayo basi kukula watu. Sasa kuna familia yake basi Mr. Paul na basi bila shaka pale Mr. Four na huyu manzi hapa basi bila shaka pale anajulikana hapa basi bila shaka pale Mr. Pa na mwingine basi Julie na basi ako na manzi anajulikana kama Savannah. Wa Mr. Paul, Julie na Savannah. Hapo basi wakuwa style kama hii. Mama yao anajulikana kama Savannah na hapa basi wakuwa na Julie. Julie ni msichana yake. Ama basi ukipenda hapa Julie ni mama yake basi Savannah. So walikuja kwenye hii familia, wale watu wa kukula watu walikuja kwa familia ya Mr. Pa. Cheki maneno. Na umeona basi familia ya Mr. hapa basi bila shaka pale Mr. Keita wanakula watu. Na wamekuja basi bila shaka pale kwa Mr. Pa. Na Mr. Pa ni kukaa. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kukaa. Cheki maneno. Hapa basi bila shaka pale akikaa basi kama hiyo anakuanga basi kukaa nini mzee? Ni mzee basi bila shaka pale ameisha kuzika. Lakini sasa basi familia yake huyu Catherine ni wanakula nyama ya watu. Sasa kuna jamaa mwingine mkubwa anaweza muita Big Mac. Big Mac ndio anakuanga basi bila shaka pale na nyundo. Bado basi ako na kwenye hii familia. Na unaona basi walikuwa wametoa silaha wanataka kwanza. Sasa kama kuna mtu jamaa kwa jina la Ven anajaribu kumpigia Billy simu lakini Billy hapatikani. Amejaribu kupigia Billy simu. Billy mahali na ambapo basi bila shaka pale alipo apatikane basi bila shaka pale kwa simu. Sasa anashangaa basi ya kwamba kitu gani inaweza kuwa basi bila shaka pale imehappen.
Anajaribu basi hapa basi kumtafuta kwa simu. Anajaribu basi bila hapa basi bila shaka pale kumtafuta kwa simu, hapatikani. Njoo huyu basi, huyu basi unaweza muita basi bila shaka pale jina yake basi anaitwa Bila. Lakini sasa kumbe pia huyu Ven yeye naye alianza alikula ile biscuit. Sasa ile biscuit ilianza basi bila shaka pale kumsumbua. Nakumbuka alipatiwa basi bila shaka pale na Jeff. Jeff ukijaribu kupea kuka biscuit, kuka akasema hapana. Sisi hatukulangi biscuit, biscuit inaharibu meno. Ama ukipenda basi bila shaka pale chocolate inaharibu meno. Akakataa basi hapa basi kutumia. Sasa kuna manzi hapa basi unaweza muita Amy. Amy atarara pamoja na huyu msichana kwa jina la Savannah kwa kitanda basi bila shaka pale pamoja. Na umeona Amy ameangusha zawadi. Na zawadi na ambayo basi Amy alipatiwa ni macho ya mtu. Macho ya mtu. Hapa basi bila shaka pale nje zawadi na ambayo basi aliweza kupatiwa. Na hapa ameangusha upande wa chini. Mzee ndio huyu ameweza kuzeeka, amekula mwaka mbaya mbovu. Ukiweza kutazama basi mzee hapa basi bila shaka pale ameweza kukula mwaka, yani kukula mwaka, yani ndugu brother mpenzi mtazamaji, ameweza kuzeeka. Yani ni mzee hapa basi bila shaka pale ameweza kuzeeka. Sasa kumbe hii familia wanakulanga nyama ya watu wazee. Wanakulanga basi bila shaka pale nyama ya watu wazee. Huyu mzee basi bila shaka pale nimekuambia jina lake anajulikana kama Keita. Hapa basi bila shaka pale Jeff ni mtoto wake na manzi kwa jina la Amy na bibi yake anajulikana kama Catherine. Wanakula basi bila shaka pale nyama ya watu. Lakini mzee kwa jina la Pa ni mzee na huyo msichana yake basi nakwambia basi unaweza muita Savannah. Savannah. Na wako basi bila shaka pale na mwingine unaweza muita Julie. Cheki maneno. Wow. Nyakati basi bila shaka pale ni au kipende ni za usiku usiku. Lazima kila mtu basi bila shaka pale aweze kupatiwa hapo basi ukipenda room yake. Lakini mzee ndio huyu. Mzee anataka basi ikifika nyakati watu wamelaralala, wewe ndio wachinje Mr. Pa, ule mzee na ambaye basi bila shaka pale ameweza kuzeeka. Yeye akuwa wa kwanza, akuwa basi bila shaka pale hapa basi wa kwanza kuchinjwa. Waweze kukata basi ukipenda kichwa. Je, nimekuambia hii familia ni familia ambayo wanakula hapa basi ukipenda nyama ya binadamu. Na sasa basi ndio huyu boy kijana yake amemfunza mauaji, kijana kwa jina la Jeff. Wakiwa basi na sister yake basi unaweza muita Amy. Na huyu mzee yeye kijana hapa basi anaitwa Keita. Sasa basi jamaa kwa jina la Ven anajaribu kumpigia Billy, lakini Billy ashiki simu. Juu Billy ashakuliwa. Ashakuliwa. Na kumbe sasa Amy anakuanga basi bila shaka pale na boyfriend wake. Anajaribu basi bila shaka pale kumpigia boyfriend yake, basi anamwambia good night. Na sasa Savannah wanalala basi pamoja basi na huyo Ven ama ukipenda Amy kwa kitanda moja. Sasa kumbe Amy ingefaa aweze kumwangamiza Savannah. Sasa Big Mac akiwa anatapika ile biscuit na ambayo basi bila shaka pale aliweza kukula. Cheki maneno. Anatapika ile biscuit. Ile biscuit na ambayo basi aliweza kukula basi upande wa nje. Na kumbe sasa Jeff anafaa aweze basi bila shaka pale kwenda kumwangamiza Big Man. Big Mac ako nyuma yake Big Mac. Na ile biscuit ukikula unakuwa weak, jiko na sumu. Cheki maneno. Iko na dawa basi bila shaka pale ambayo basi imeweza kuwekwa dawa ya kulala. Sasa hawa wanafuta kiwabito, inaitwanga mchoma figo. Huyu basi ni manzi basi bila shaka pale Savannah anapatiwa basi na huyu manzi hapa basi anajulikana kama Amy. Na huku nje Mr. Big Mac ndio basi ni mnono zaidi, lakini hapa basi alichinjwa shingo live and direct. Jua wanataka nyama. Mzee naye kwa jina la Keita alikuwa basi ameenda kumwangamiza basi mzee, ukipenda kukapa. Kukapa akapiga nduru. Kupiga nduru hapa basi bila shaka para akamalizwa live and direct. Lakini sasa basi hii iko part of plan. Part ya plan basi bila shaka pale ilikuwa basi hapa basi ni kumwangamiza tu ule mzee. Ilikuwa basi ni kuangamiza ule mzee, lakini umeweza kumwangamiza mpaka Mr. Big Mac. Na akapewa ulimi. Akapewa ulimi. Sasa basi huyu naye akaamuka. Kuamuka Amy alikuwa anataka kumwangamiza basi ukipenda basi huyu manzi kwa jina la Savannah. Alikuwa anataka kumwangamiza, lakini makosa ni kuwa ile daga ikaweza kumdunga. Amy kutaka kwenda kumwangamiza, akakuwa basi bila shaka pale akamfeel Savannah. Juu Savannah basi aliweza basi bila shaka pale kumsaidia. Juu unajua Amy kwa kuwa mtu si kwa kupenda kwake. Lakini Savannah kutoka upande wa nje akaweza basi bila shaka pale kuona ile dinge ya family. Family wala watu. Family na ambayo bila shaka pale nasikia na kula basi nyama ya binadamu. Na akaweza basi bila shaka pale kujua ya kwamba hapa basi watu ni danger. Kuweza kuingia upande wa ndani akaona kichwa ya mtu. Unacheki? Huyu ni Savannah ameweza kuona. Savannah akajua familia yake iko kwa shida. Pia basi hapa basi bila shaka pale manzi kwa jina la Julie. Julie na yeye Hapa basi akamtazama Grandpa ameweza kuuawa Julie, lakini Julie aliweza kushikwa basi bila shaka pale mzee kwa jina la Keita. Sasa Keita akaambia bibi yake Kathleen, ni time yako ya kuweza kuchinja. Nataka umchinje Julie muangamize. Eza kumchinja Julie. Rrrr. Lakini mama alipigwa mishale kumalizwa. Kathleen alipigwa mshale, ndugu brother mpenzi mtazamaji, upande wa nje na manzi kwa jina la Savana. Wakajua sasa basi bila shaka pale ni danger. Savana amepigwa mishale hapa basi bila shaka pale, ama ukipenda basi Savana ameweza kumpiga hapa basi Kathleen bibi yake basi huyu jamaa mshale ya kichwa basi bila shaka pale kumwangamiza. Sasa na msichana akaweza kuingia basi upande wa ndani polepole zaidi. Cheki maneno. Akapata simu yake Amy kupigia basi kikosi cha kiwana polisi. Akampigia basi bila shaka pale ule sheriff mwana polisi aweze basi hapa basi bila shaka pale kumsaidia. Mwana polisi akakumbuka ya kwamba Ven alikuwa basi amemwambia kwamba Billy, ile familia iliweza kumchukua Billy. Bas anakumbuka vizuri, aliweza kuambia basi ile familia iliweza kumchukua Billy, na hiyo familia umesikia ya kwamba inakula watu. Sasa Jeff akaweza basi bila shaka pale kuandwa staili kama hii, na basi bila shaka pale akapelekwa Jeff. Savana ako na Jeff. Savana akamwambia mkiangamiza sister yangu ndaangamiza Jeff. Na pia Savana akaambiwa waachilia basi bila shaka pale Jeff, na wakaweza kufunganishwa na sister yake. Sasa jamaa anapiga ulimi ya mtu. Keita anapiga ulimi, anamwambia inanuka aje? Nataka basi uweze kuonja. Kula nyama ya mtu, nyama ya mtu. Imagine basi bila shaka pale wanamulisha basi huyu sister yake Savana Julie. Julie analishwa nyama ya mtu. Akakatwa kidole yake. Leo jamaa akakula kidole ikuwa mbichi. Huyu nakwambia ndugu brother mpenzi mtazamaji, basi ni wazimu. Njoo unaweza muita basi bila shaka pale Keita. Wow. Amekula kidole. Sasa huku Savana alijaribu basi bila shaka pale kujua jinsi na ambapo ataweza kujifungulia hapa. Juu sasa hapa hii family wataweza kuangamiza hapa basi bila shaka pale wote. Na itaweza basi bila shaka pale kuwa ni danger zaidi. Juu wakiangamiza wote, basi Savana aling'ang'ana zaidi na kujifungulia. Akachukua uma na akadunga huyu jamaa macho live and direct. Akatunga Keita, lakini Keita ni wazimu. Akatoa macho yenye amedungwa na akakula. Amedungwa macho ni kama ndugu brother mpenzi mtazamaji, udungwe macho, macho itoboke na uitoe ukule. Lakini alipigwa risasi basi bila shaka pale hapa basi na jamaa kwa jina la Ven. Lakini makosa ni kuwa Ven akadungwa. Cheki maneno. Hapa sasa basi bila shaka pale ikawa ni kitanzi zaidi. Manzi kwa jina la Amy akang'ana basi bila shaka pale na Jeff. Akamchoma Jeff mkono. Joe basi bila shaka pale alikuwa ameingia jikoni kumchoma Jeff na basi bila shaka pale kumwangamiza Jeff na hasira. Manzi kwa jina la Savana. Naye basi Vane akadungwa kwa kichwa kumaliza basi bila shaka pale na mzee. Lakini sasa Julie alikuja basi bila shaka pale na nini? Kumkonga kichwa hapa basi bila shaka pale kumaliza. Sasa Julie amebaki, njoo Amy. Amy ako upande wa chini. Amy akachukua kisu na akamdunga Julie kwa mgongo, just imagine. Sasa amebaki Savana, sister yake Savana Julie amemalizwa. Amy ndio huyo. Umeona basi Amy anatoka basi bila shaka pale upande wa nje. Amy anatolewa upande wa nje basi na manzi kwa jina la Savana, ama ukipenda basi bila shaka pale manzi kwa jina la Savana. Lakini kufika nje wanapolisi wamekuja. Wanapolisi kukuja wakapiga Amy kwa kichwa. Na si Amy alikuwa na makosa, ni hii familia. Wanapolisi wali open fire. Wow. Wanapolisi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, waliweza ku open fire live and direct. Lakini sasa mwanapotezi kuweza basi bila shaka pale kuita backup. Manzi kwa jina la Amy alipenduka na hapa basi akamgonga mbaya mbovu. Cheki maneno. Na usawa basi bila shaka pale kusubscribe basi pale YouTube. Unaenda basi bila shaka pale una search DJ Scapple Windows na basi bila shaka pale una subscribe. Alipigwa mbaya mbovu. Hapa basi bila shaka pale kumalizwa. Wow. Na ile nyumba ikateketezwa na Amy akachukua basi bila shaka pale ile gari na akaweza kutamruka design kama hiyo.